What's up, my good people? This is Bradley, yeah, Inside Breeze Flavors. Today we are much privileged and honored to be having the big boy OTP himself. He gonna be sharing more about his musical journey and about, yeah, his group. Stay tuned.
Mimi naitwa Boniface OTP, lakini kwa hapa na represent group inaitwa Still in Progress. Still in Progress ni group ya wimbo. Tunaimba song kama drill, kuna trap na urban tone.
Ni group ya wasanii.
Yeah, ni group ya wasanii.
So mnachapa
Tunaimba drill, trap na urban tone.
Drill, trap, Arbantone.
Yeah.
And nyinyi wale wasee wanoma. Oh, this is great. This is great. Oh, so Still in Progress has got how many members maybe?
Still in Progress iko na members wa saba. Yeah.
You got seven members.
Yeah.
Oh, that's great. I like it. Mnafanya kama group, mnatoa hizo ngoma kama group.
Yeah, tunatoa ngoma kama group.
So far mko na how many songs?
We have around 12 songs.
You have 12 songs within a year.
Yeah.
Oh, that's great. Napenda hiyo spirit. I like it. So you are seven members in the group with 12 songs. So hizi 12 songs, nikiangalia from the first mpaka ya mwisho, may involve all the seven members in all the songs?
No.
Ama kuna ile mnafanya na wawili, watatu?
Like, yeah, tumeimba wawili, watatu. Maybe sometimes kumsea yuko, so tunaenda na mwenye yako.
Oh, ile
Yeah, before group ikue imegenerate ikue full group, tulianza watu wa wanne.
oh, mlianza wanne.
Yeah.
Wow, that's a nice progress. Mlianza wanne, sasa imefika saba.
Yeah.
Wow, that's great. Napenda hiyo spirit. Group leader anaitwa Mr. Vel.
Yeah, group leader anaitwa Mr. Vel, anaitwa Pro Marvel.
Oh, from Marvel.
Yeah.
Oh, that's great. Napenda hiyo spirit. Na yeye ako wapi sasa?
Sasa yako shule, actually ni candidate.
Oh, yeye bado ako shule.
Yeah.
He's a candidate.
Kutu word moja, hadi mimi ni candidate bado. So
Mm. So, acha ni yes, umemention candidate. Let me ask you this question. Nyinyi venye mnafanya hii group ni group ya high schoolers ama ni group ya
yeah, ni group ya high schoolers. Yaani watu tumegrow nao, tumetoka Raimo pamoja, ndio tuko high school.
Aha.
Like,
Oh, so nyinyi ni wale tu mabeshte tu mlianza kitambo tu mnajuana hivi kama kwa mkiflow kuanzia huko nyuma.
tulianza kitambo. Yeah.
Wow, nyinyi wote ni high schoolers bado ama kuna wale?
Yeah. Sai except mmoja, Broboy. Yeah, shamaliza.
Wow, napenda hiyo spirit. So, tuseme huwa mna manage aje kuna group by the time of high schoolers? What if at a time kuna watu wako shule?
Time watu wako shule ndo utapata kuna songs zingine tumetoa wawili ama watatu.
Oh, napenda hiyo by the way.
Yeah.
So time wale wasi wengine wako, nyi wenye mko mnatoa.
Tunaendelea kumanage. Yeah.
Hey, hiyo ni mzuri, hiyo unity ni tamu sana. I like that, napenda hiyo spirit. So hamwezi tulia tu ati acha wale wasi wakuje.
Ah.
Wow. Eh, hiyo ni tamu sana, napenda hiyo. Aya, now what are some of the challenges yenye mmekuwa mnapitia as a group?
Challenges ziko mob, like sometimes venye group ilianza anza, like msee bado hajiamini ama, yeah, msee bado hajiamini.
Yeah, msee hajiamini. Yeah.
Then hiyo time ya maybe contribution ya kurekodi wimbo, but so far tumekuwa na producer hapo, amekuwa ametuhelp sana from the start.
Mko na producer mwenye anafanyia kazi yenu tu.
Yeah. Yeah, Fidelity Freezy actually, hiyo that guy ametuhelp sana.
Mm.
Sometimes hata kama pesa haijatosha, tuseme kurecord song, like he's understanding, anaelewa.
Oh. Anaelewa.
So yeah, from the start tumekuwa na yeye sana.
Wow, hiyo ni mzuri.
Then kuna wasee kama Biggie.
Biggie amekuwa na support.
Yeah. Yeah, yeye ndio tulianza naye kama manager, tunamuitanga manager yani ya group.
Oh, sasa anawa manage.
Yeah, like at first ukiangalia song ya kwanza yenye Mr. Vel alirekodi ilikuwa solo project yake. Like hiyo Biggie.
Biggie.
Yeah, anajiita Biggie, yeye ndiye.